Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao, al-amru bil munkari, kazi yao huwa wanaamrisha uovu, wanahyu anil ma'rufi, na wanazuia yale mema kufanywa. Wanakataza watu wasiyafanye mema, lakini tabia yao wanawaamrisha watu wayafanye maovu. Nitatoa mifano mbalimbali inshallah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, almunafiquna walmunafiqat, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, ba'dhuhum min ba'd, baadhi yao kwa baadhi, ya'muruna bilmunkari, wanaamrishana kufanya uovu, wayanhauna 'anil ma'rufi, na wanakatazana watu wasiyafanye mambo yaliyokuwa mazuri. Hiyo ni Suratu Tauba aya nambari 67. Mfano ni huu Sheikh. Napenda kutoa mfano wa watu waliokosana, kwa sababu sisi wanadamu kila siku tunakosana. Sasa baada ya kukosana na ndugu yako, yawezekana ikawa ndugu yako wa damu, mumepishana kauli, mumepishana maneno, ikawa hamsalimiani, hamkai chini mkaulizana hata hali. Kwa ufupi, yani mkionana ni kama maadui wawili. Lakini baada ya hapo kuna mmoja yawezekana ikawa amesoma dini, akaona haya maisha ambayo naishi na ndugu yangu sio sahihi, mbele ya Allah sio maisha mazuri, natakiwa nisuluhishe mzozo wangu baina yangu mimi na ndugu yangu. Sasa ikawa yuko na rafiki, ikawa anajaribu kumshauri, ndugu yangu, si wamjua ndugu yangu fulani? Eh, ndiyo. Wallahi yule ndugu yangu tulipishana katika jambo fulani. Jambo gani? Ukamwelezea mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kumwelezea, kisha ukamwambia kwa yote haya ambayo ndugu yangu amenifanyia, najua yeye ndo kanikosea, lakini mimi nahitaji nimuombe msamaha. Nataka mimi niweze kuwa chanzo na sulhu baina ya ugomvi wetu, turudi kitu kimoja. Kisha ukamsikia huyu mwenzako anakwambia, ambaye ndio rafiki unadai, wacha ujinga wewe. Yaani yeye ndo amekukosea, badala ya yeye akumbuke makosa yake aje akuombe msamaha, kisha wewe ambaye uliyekosewa unataka kwenda kumwomba wewe msamaha. Wewe una akili kweli wewe? Ukienda kumuomba msamaha, maana yake wewe utakuwa dhaifu bwana, utakuwa mnyonge, utakuwa duni. Kuwa ngangari bwana, mpaka akumbuke makosa yake aje akuombe msamaha. Akija akiomba msamaha basi. Sasa wewe unahitaji kweli kutengeneza ama kuharibu? Na mtu anayependeza zaidi mbele ya Allah baina ya waliokosana ni yule ambaye aliyekosewa yule akaamua kurudi nyuma juu ya kukosewa kwake, akawa ni mtu mwenye kumwomba msamaha yule aliyemkosea. Lengo anahitaji asulhu baina akhihi, apate upatanisho baina yake yeye na ndugu yake. Alafu wewe unakwenda unamchochea moto, unamwambia usikubali bwana. Mtu ukimwona anakupa mawaidha ya aina hayo, muangalie mara mbili. Huyu mtu hana upendo na undugu wa ndugu yako, kwa sababu alikuwa anatakiwa asimame mstari wa mbele kuyachorea mstari yale maneno uliyoyasema ya upatanishi. Mimi ndugu yangu niko na wewe, na siku hiyo tutakuwa pamoja ili muweze kuwa sawa. Mimi sipendi kuwaona nyinyi ndugu wa damu hamuelewani, hampatani. Alikuwa anatakiwa awe hivyo shehe, lakini mtu anasimamia jambo lake, usifanye. Huyo mtu sio rafiki, ni mnafiki.